Urusi imetangaza hali ya hatari ya shirikisho kujibu umwagikaji wa mafuta unaoendelea katika mlango bahari wa Kerch. Waziri wa hali ya dharura wa Urusi wa kuitwa Alexander Kubrakov ametangaza kuhusu taarifa hii. Mgogoro huo ulianza wakati meli mbili za mafuta za huko nchini Urusi zinazofahamika kama Volgoneft 212 na nyingine ya Volgoneft 239 zilipopata uharibifu mkubwa wakati wa dhoruba mnamo mwezi Desemba tarehe 15, ambapo meli zote mbili ziliripotiwa kubeba takribani tani 4,000 za mafuta ambazo zilianza kuvuja kwenye Bahari Nyeusi. Namnukuu, "Ninapendekeza kuainisha hali ya dharura iliyosababishwa na ajali ya meli ya mafuta katika mlango bahari wa Kerch kama hali ya dharura ya hali ya shirikisho na kuanzisha kiwango cha serikali cha kukabiliana," Kubrakov alisema hivyo. Aliongeza kuwa fedha za serikali ya Urusi sasa zitaelekezwa kwa majibu ya dharura na juhudi za kusafisha katika eneo hilo. Takribani tani 3,700 za mafuta ya kiwango cha chini zimemwagika kwenye mlango bahari wa Kerch, chombo cha habari cha serikali ya Urusi maarufu kama RIA Novosti kimesema hivyo. Naye mwanasayansi wa Urusi wa kuitwa Victor Danilovi Danilani alisema katika mkutano na waandishi wa habari ya kwamba takribani tani 200,000 za udongo kwenye pwani ya Bahari Nyeusi zimeambukizwa. Mlango wa Kerch hutenganisha Urusi ya bara kutoka Crimea inayokaliwa na nchi hiyo. Greenpeace Ukraine ilionya siku ya Disemba 16 ya kwamba uharibifu wa meli za mafuta za Urusi unaweza kusababisha uharibifu mkubwa wa mazingira, ambapo umwagikaji wowote wa mafuta au petrochemical katika maji hayo unaweza kuwa mbaya. Mkuu wa maabara ya utafiti ya Greenpeace Dr. Paul Johnston alisema katika taarifa yake kuhusu hilo. Mwezi wa 10 mwaka huu pia taasisi ya shule ya uchumi ya Kiev ilisema ya kwamba meli za kivuli za Urusi za meli za zamani na zisizo na bima huleta hatari kubwa za mazingira, kwani meli hizo huongeza hatari ya kumwagika kwa mafuta baharini humo. Vita vikubwa vya Urusi dhidi ya Ukraini vimesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira ikiwa ni pamoja na uharibifu wa bwawa la Nova Kakhovka na mafuriko yaliyofuata, uchomaji moto wa misitu ulioenea na uharibifu wa maeneo mengi ya mashamba.